Kutamka kwamba Halmashauri Kuu ya KKKT Dayosisi ya Ziwa Tanganyika imesikitishwa sana na vitendo viovu vilivyotokea hata kufikia kumpiga na kumuumiza au kumjeruhi askofu wetu wa Dayosisi ya Ziwa Tanganyika Ambele Mwaipopo akiwa kwenye viwanja vya kanisa akielekea ndani ya kanisa kuongoza ibada. Halmashauri Kuu ya KKKT Dayosisi ya Ziwa Tanganyika inakaripia na kulaani vikali vitendo viovu vilivyojitokeza. Aidha, vitendo vyote viovu na vya uvunjifu wa amani vitakavyotokea baada ya hapo vitawahusisha, naomba nirudie. Aidha, vitendo vyote viovu na vya uvunjifu wa amani vitakavyotokea baada ya hapo vitawahusisha wote waliokuwa mstari wa mbele kuchochea vurugu. Kwa mujibu wa kanuni ya 12C ya katiba ya KKKT Dayosisi ya Ziwa Tanganyika kifungu cha 5 na kanuni nyingine au sheria nyingine uwezeshi katika katiba yetu na katika katiba ya KKKT kwa ujumla, Halmashauri Kuu ya Dayosisi ya Ziwa Tanganyika imepewa wajibu wa kusimamia masuala yote ya uongozi wa dayosisi. Imepewa pia wajibu wa kusimamia maadili na mafundisho kulingana na kanuni na sheria kama katiba yake inavyoongoza. Sasa kwa mujibu wa wajibu huo waliopewa, leo siku ya Jumapili kwenye hii ibada hii takatifu ya tarehe 20 mwezi wa 5 mwaka 2018 hapa usharika wa Cathedral, Halmashauri Kuu ya Dayosisi ya Ziwa Tanganyika na wajumbe wengine kama mnavyoona hapo mbele inatangaza rasmi kuwa A, Halmashauri ya KKKT usharika wa Sumbawanga mjini Cathedral wa KKKT Dayosisi ya Ziwa Tanganyika imevunjwa pamoja na kazi zake zote na haitaruhusiwa kufanya wajibu wowote au kazi yoyote. Hata kama kuna kazi wameipanga kuifanya kuanzia leo, hawataruhusiwa, vinginevyo wataonekana kuwa ni wahalifu na watakamatwa. Aidha, Halmashauri Kuu inatangaza rasmi kwamba B, watumishi waliokwenda kinyume na taratibu za kanisa wanasitishiwa utumishi wao kwa sababu wamepoteza sifa za kuwa washarika wa dayosisi hii kwa mujibu wa katiba. Hivyo tangu sasa sio watumishi katika dayosisi hii na hawaruhusiwi kufanya huduma yoyote ya utumishi. Na watumishi hao wako watatu, nitawataja kama ifuatavyo. Mtumishi wa kwanza ni Mwinjilisti Anicet Msangawale. Mtumishi wa pili ni katibu wa usharika Huruma Ashley. Mtumishi wa tatu ni parishiweka Helena Luvanda. Watumishi hao hawataruhusiwa kuanzia sasa kufanya shughuli yoyote kwa sababu hawatambuliki. C, Wakristo 21 wafuatao walioshiriki kusababisha vurugu wamejitenga wenyewe. Wote hawa waliojitenga wamepoteza sifa za kuwa Wakristo wa KKKT Dayosisi ya Ziwa Tanganyika na hawatakiwi kuonekana katika mazingira ya Cathedral na mazingira ya sharika nyingine za KKKT Dayosisi ya Ziwa Tanganyika mpaka hapo itakapoamriwa vinginevyo, hasa baada ya kuona makosa yao wanaweza kutubu na kurejea. Wakristo hao ni hao wafuatao. Namba 1 ni mzee kiongozi wa baraza Stanley Mkulungu. Namba 2 Johannes Kiando. Namba 3 Baraka Limo. Namba 4 Sifa Ikenda. Namba 5 Lucy Edward Mtwina. Namba 6 Frank Mlema. Namba 7 Betha Ngogo. Namba 8 Dostea Mwinuka. Namba 9 Gracian Isaya. Namba 10 Alex Ngogo. Namba 11 Okran Kapina. Namba 12 Godbless Kapina. Namba 13 Charles Kela. Namba 14 Eric Kibona.
Namba 15 Lydia Kapula ambaye anaendelea na kujitenga kwake kulikofanywa na baraza la wazee chini ya uwenyekiti wa mchungaji Kevin Kesi. Kwa hiyo yeye anaendelea na adhabu ile aliyopewa. Namba 16 Faraja Nguvila. Namba 17 Zalbaberi Ngahinyama au kwa jina jingine anajulikana kama Montonga. Namba 18 Lea Jacob Shila. Namba 19 Mary Dickson. Namba 20 Angel Samuel na 21 ni James Kisunga. D, kwaya ya Harvest imesimamishwa kutoa huduma. E, kikundi cha kusifu na kuabudu au kwa jina jingine Praise Team kimesimamishwa kutoa huduma. F, ibada ya Morning Glory imesimamishwa mpaka hapo utaratibu utakapowekwa. Kwa hiyo hatutegemei iendelee mpaka hapo utaratibu utakapowekwa. G, kwaya ya vijana inapewa karipio kwa sababu walishiriki wachache. Kwa hiyo wale walioshiriki vurugu wanasimamishwa na wasiruhusiwe, lakini kwaya kama kwaya inaruhusiwa kuendelea kuimba. Na H, Mheshimiwa Claud Msenjelwa anaondolewa kwenye kamati ya kanuni, sheria, ajira na utumishi. Na J, I nitailuka ataisoma Baba Askofu, lakini J, wengine watakaobainika kuendelea na vitendo viovu au vitendo vyenye nia ovu wataendelea kujitenga wenyewe au watatengwa. Naomba nimkaribishe sasa Mheshimiwa Baba Askofu Mwaipopo asome.